Wa min madahiri dhulmi zawjati li zawjiha, na miongoni mwa mambo ambayo yanatudhihirishia na kutufahamisha mwanamke anapokwenda kulifanya jambo hilo amemdhulumu mume wake, takaburuha alaihi, ni pale mwanamke anapoamua kufanya kibri na jeuri kwa yule mume wake. Mwanamke yoyote ambaye ataamua kufanya kibri, ataamua kufanya jeuri kwa yule mume wake, afahamu ya kwamba amekwenda kumdhulumu mume wake. Na hili jambo mara nyingi linatokea kwa mwanamke ni pale anapohisi ya kwamba ndoa yake aliyoolewa ni kwa sababu ya ule uzuri wake aliyokuwa nao, na kule nje marafiki zake, ndugu zake wakawa wanamsifia juu ya uzuri aliyokuwa nao na kumwambia yule mwanamume aliyekuoa alikuwa hastahiki awe mume wako, wewe mume wako alikuwa anatakiwa awe fulani na fulani, yani anatajiwa watu ambao wenye uwezo wao. Basi yule mwanamke huwa anajenga jeuri na kibri kwa yule mume wake, akifahamu ya kwamba huyu mwanamume akiniacha nitakwenda kuolewa na wale niloambiwa kwamba ndiyo daraja langu la kunioa. Sasa mwanamke yoyote ambaye atakuwa na kibri na jeuri kwa mume wake, afahamu moja kwa moja amekwenda kumdhulumu mume wake. Wabadhaatu lisaniha ma'ahu, na huyo mwanamke anakuwa na maneno machafu yanayotoka ulimini mwake anapoongea na yule mume wake. Baadhi ya wanawake wapo hivyo, ndimi zao hazipo salama na matusi, ndimi zao hazina heshima kwa waume zao, wala hawajui thamani na cheo cha yule mwanamume katika ile ndoa. Saa zote huwa anamuudhi kwa kupitia maneno machafu kutoka kwenye ulimi wake. Wasuu muamalatihi lahu, wasuu muamalatiha lahu, na vile vile mwanamke huyo anakuwa na maisha ambayo kwamba sio mazuri katika kuishi na yule mwanamume, hatangamani na yule mwanamume kama sheria inavyotaka, yeye anaishi anavyotaka kinyume na sheria. Wa idhauha li ahlihi, na mwanamke huyo huwa anamuudhia wale watu wake. Yaani huyu mwanamke anakuwa na sifa ya kuwakasirisha watu wa mume, na hii mara nyingi inatokea kwa mwanamke anapoolewa na ikawa anaishi kwenye nyumba ya famili. Sikatai ya kwamba sheria inamruhusu yule mwanamume kuishi na mke wake katika nyumba ya baba na mama, lakini mara nyingi ndoa ambayo kwamba inakwenda kuishi katika nyumba ambayo iliyojengwa na baba na mama, yani namaanisha mwanamume ikawa anaishi kwao, pale kuna mama yake, kuna baba yake, kuna dada zake na kaka zake, wallahi ndoa hii haiwezi kuwa salama. Hii ndoa haiwezi kuwa salama, lazima yatatokea matatizo. Huenda katika watu wa yule mwanamume wakatengeneza mambo, kwa sababu sio wote ambao watampenda yule mwanamke, wakatengeneza baadhi ya mambo na ikawa wanamkorofisha yule mwanamke, na mwanamke kwa udhaifu aliokuwa nao akashindwa kuvumilia, na yeye akaamua kujibu mashambulizi. Hatimaye watakaokuwa na nguvu ni wale family, sio yule mwanamke. Lakini inapotokea mathalan mwanamke huyu hakuna tatizo lolote baina yake yeye na familia ya mume wake, akaamua tu yeye kwa kutokuwa na heshima na nidhamu na adabu kwenda kuudhi familia ya mume wake, atambue ni sehemu ya kumdhulumu mume wake. Wama ash'anahu min dhulmin, Na kile ambacho kilichoenea kutokamana na dhulma ya huyu mwanamke kumdhulumu mwanamume, an yasmaa zauju, ni pale mwanamume anapokwenda kusikia, au yara min zaujatihi, au aone jambo kutoka kwa yule mke wake, idhaaha liabihi au ummihi, jambo ambalo linamuudhi babake mume au mama yake mume, au ghairihima min dhawi qarabatihi, au wasiokuwa hao lakini ni katika sehemu ya familia ya mume, min ghairi haqqin, pasipokuwa na haki. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye atakuwa na kibri kwa mume wake, akawa na maneno machafu kwa mume wake, akawa haamiliani vizuri na mume wake, akawaudhi ndugu wa familia pasipokuwa na haki, atambue mwanamke huyo moja kwa moja hiyo ni dhulma anaifanya kwa yule mume wake.